Naam, karibu tena. Kwa miaka na vikaka, viongozi humu nchini wamekuwa wakiongoza taifa hili katika misingi ya kikabila, kando na kuiteka nyara idara nzima ya usalama kwa lengo la kujinufaisha wao wenyewe.
Si jambo geni kuona mtu fulani akipewa cheo pasi na kuhitimu eti kwa sababu yeye anatoka katika jamii ya kiongozi huyo. Je, ni lini tabia hii itadidimia? Je, katiba mpya itageuza hali hii? Kwa mengi zaidi nampisha Mohamed Ali na taarifa yake kuhusu usalama wa kitaifa katika msururu wetu wa makala ya katiba.
Asilimia kubwa ya shida za nchi yetu zilianzishwa na wanasiasa ambao kunyakua nguvu za dola ndilo lengo lao. Nguvu za dola kwao ni njia pana ya kupora mali ya umma na kufanya wananchi walio wengi wawe kama watumwa nchini mwao. Siasa za hiana na ulafi zinazidi kutibua mambo nchini na kufanya matumaini ya umma kuanza kuyeyuka kama matofali ya barafu. Idara kuu za usalama ziligeuzwa na kuwa idara za kuwanyanyasa Wakenya, kuwafurahisha watu fulani. Serikali zote zilizofuata tangu enzi ya Rais mtangulizi Jomo Kenyatta zimeamua kufuata nyayo za kibepari za tangu jadi. Tangu jadi marais wamekuwa na mazoea ya kuwateua maafisa wakuu wa usalama katika nyadhifa zao kupitia misingi ya kikabila. Kuanzia uteuzi wa mkuu wa majeshi, kamishna wa polisi, mkuu wa CID, mkurugenzi wa NSIS, kamanda wa utawala, magereza na GSU zote zafanywa kwa misingi ya kikabila kupitia maslahi ya viongozi. Suala hili ndilo linalochangia kudorora kwa hali ya usalama kote nchini, kwani idara hizi huanza kufanya kazi kwa kujuana badala ya kuwatumikia Wakenya. Kwa mfano, katika idara ya jeshi, kabla ya mtu kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanahewa, kisheria ni lazima mtu huyo awe kwanza kabisa amehitimu kuwa rubani wa ndege. Lakini hapa Kenya sivyo. Waliohitimu huachwa nyuma kutokana na siasa chafu za kikabila. Hili si swala geni, kwani ukiangalia katika vikosi vingine, si ajabu kumwona mtu asiye na mafunzo maalum ya kiusalama akipandishwa cheo na kuwa kamanda wa kikosi fulani. Aliyekuwa kamishna wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali, licha ya kuja na mabadiliko kabambe katika idara ya polisi, alijipata kutumiwa kuwafikisha lengo la watu fulani kisiasa, na mambo yalivyokwenda ndivyo Ali alijipata kutupwa nje mbali na kiti chochote cha usalama, licha ya kuwa wazi kwamba Meja Jenerali Hussein Ali ndiye wa majeshi Jeremiah Kianga. Disemba tarehe 25 mwaka 2007 nilikuwa mwanahabari wa kwanza kupasua mbarika na kuelezea jinsi vikosi vya maafisa wa utawala vilidaiwa kutumiwa kama daraja ya kuibia Wakenya kura, kando na kuzua hofu. Kikosi hicho kilicho chini ya kamanda wao Kinuthia Mbugua kimeibua hofu miongoni mwa Wakenya kupitia kikosi maalum cha Rapid. Hadi kufikia waleo, serikali haina majibu ya ni nani aliyewaua Pio Gama Pinto, Robert Ouko, JM Kariuki, Tom Mboya, Mugabe Were, Oscar King'ara, aliyekuwa kamishna wa polisi Philip Kilonzo, miongoni mwa watu wengine mashuhuri. Kulingana na ripoti ya Waki ni kwamba idara za usalama zilichangia pakubwa katika maafa ya watu wengi wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi. Ripoti hiyo inasema kuwa asilimia 60 ya mauaji yalitokana na maafisa wa kulinda usalama.
The police and the administration police, as you heard in the executive summary, we did find that there were serious weaknesses in those two security agencies.
Viongozi wetu badala ya kukuza mbegu za kidemokrasia, haki za binadamu, umoja wa kitaifa na kuheshimu utu wa kila mtu, wamepanda mbegu za imla, nyanyaso, uvunjaji wa haki za binadamu na uhasama kati ya makabila ndugu ya nchi yetu.
Uongozi mbaya umekojolea hisia za kizalendo miongoni mwa umma na kusababisha ghadhabu, hamaki na kiherehere. Kupatikana kwa katiba mpya au la, Wakenya sasa wanataka idara za usalama zitakazowalinda na wala sio kuwatumikia viongozi wasio na nia njema na watu wao. Mohamed Ali, KTN Leo.